Ujenzi wa barabara kutoka Mwenge hadi Tegeta unatazamiwa kupunguza tatizo la foleni jijini Dar es Salaam na kutoa fursa mbalimbali zikiwemo za kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa maeneo hayo. Ujenzi huo umeigharimu jumla ya shilingi bilioni 89 serikali katika kukamilisha mradi. Taarifa ya Kelef Nasor inasomwa na Tom Chilala.
Akizungumzia kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo, waziri wa ujenzi John Magufuli amesema mradi huo wa barabara wenye jumla ya kilomita 12.9 umejengwa kutokana na msaada uliopata kutoka serikali ya Japan. Magufuli ameongeza kuwa serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuweka taa katika barabara hizo na wana lengo la kukamilisha barabara kutoka Mwenge hadi Moroko yenye urefu wa kilomita 4.1.
Kufunguliwa. Lakini katika barabara ile pia serikali ya Japani itatoa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kutoka Mwenge hadi Moroko ambapo pamebaki kilomita 4.1. Sisi tumeshasafisha eneo hilo kwa kuwatoa wananchi waliokuwa ndani ya road reserve na waliostahili kulipwa fidia walilipwa, lakini pia tumeshahamisha nguzo na mambo mengine tayari napo eneo hilo kwa kuanza kujengwa kama lilivyojengwa barabara na kutoka Mwenge kwenda Tegeta.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka wananchi wa maeneo hayo. Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik amewataka wananchi wa maeneo hayo kufuata sheria za barabarani ikiwa ni pamoja na kutofanya biashara katika vituo vya mabasi.
Yaliyotengwa kwa ajili ya kupita waenda kwa miguu yaheshimiwe, ili raia ambaye hana uwezo wa kununua gari, wa kununua pikipiki, aweze kutumia kwa uhuru zaidi katika eneo hilo. Ndiyo madhumuni yake na si madhumuni ya kuweka biashara.
Baadhi ya wananchi wa maeneo ya Tegeta wameelezea kufurahishwa kwao na kukamilika kwa barabara ya Mwenge Tegeta.
Hawajachepusha makalvati kwa sababu ukiangalia wakati wa mvua tunapata sana matatizo wakati wa mvua. Kwa sasa hivi hamna tabu, kwa sababu tunadanganywa na jua. Ikishaanza kunyesha mvua tunapata tabu. Alafu vivuko vya waenda kwa miguu.
Kwamba barabara iliyopanuliwa kuanzia Mwenge hadi Kibaoni kwa kweli imeturahisishia kwa sisi wakazi wa Tegeta, tunakwenda Mwenge kwa urahisi zaidi, na imepusha foleni iliyokuwepo siku za nyuma, sababu foleni siku za nyuma zilikuwepo foleni kubwa sana. Unakaa Goigi unaweza kukaa nusu saa nzima au saa nzima kwa sababu ya foleni, lakini sasa hivi foleni haipo.
Serikali nchini kupitia Wizara ya Ujenzi imeendelea na mchakato wa kuboresha miundombinu ya barabara, ambapo kwa sasa unaanza utengenezaji wa barabara ya upitaji wa magari ya juu maarufu kama flyover katika maeneo ya Ubungo, Tazara na Gerezani kwa ufadhili wa serikali ya Japan, ambapo mradi huo unatarajia kuanza Septemba mosi mwaka huu.